Television, the City Station.
Niwahakikishie wana CCM kwamba sisi tulioko serikalini tutaendelea kusimamia kikamilifu utekelezaji wa ilani yenu mliotukabidhi. Na kama lipo dosari mnaziona, tuambieni tusahihishe mapema. La msingi, endeleeni kutupa ushirikiano kwa kufafanua yale mnayoona tumefanya vizuri, waambieni watu waelewe, ili watu wengi zaidi waelewe nini kinafanywa na serikali yenu. Kwa wananchi, yale yanayofanywa na serikali yenu kiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ni kwa ajili ya Watanzania wote, na ninyi mkiwa sehemu ya wanufaika. Ndani ya wilaya yetu kuna kila aina ya mafanikio yanayoonekana na fursa mbalimbali zinazoonekana. Wananchi wote tujiunge pamoja, tushirikiane na CCM, shirikiane na serikali yenu ili tuendelee kumfurahisha rais wetu, aendelee kufarijika huko aliko, aone kuna watu nyuma yake wanatambua yale ambayo anayafanya, ambayo ni kwa ajili yao. Anajitolea kwa kiwango kikubwa sana, anapita katika mitihani migumu, lakini yote ni kwa ajili ya Watanzania. Mawili naomba niwadokezee. Alisema, alikuja mwaka 2017, nitatoa pesa ya kutosha tuchimbe bandari ya Tanga ili iwe na kina kirefu, meli kubwa zaidi zitue hapa badala ya kutua Mombasa, ili mizigo mikubwa zaidi ipatikane hapa Tanga, na hivyo uchumi wa Tanga uweze kuchachamuka. Habari tulizo nazo, ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa, lipo tukio kubwa litafanyika Tanga la kuja kutia saini mkataba wa kuanza kazi hiyo. Pesa zilikuwa tayari zimeshapatikana. Tutakapopata taarifa rasmi, tujitokeze kwa wingi, tuje tushuhudie jambo hilo pale ambapo patakuwa pamepangwa. Hilo la kwanza. La pili, juzi wote mtakuwa mashahidi, hata kama mkuhudhuria, lakini mlipata kupitia vyombo vya habari kwamba barabara ya Tanga Pangani iliyokuwa kilio cha wananchi kwa miaka mingi na ambayo Mheshimiwa Rais pia alipokuja Chongoleani alitamka kwamba nitatafuta pesa ili kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami pamoja na kujenga daraja katika mto Pangani ili watu tusivuke kwa kivuko pale, bali tuvuke tu kwa barabara.
Agenda kubwa moja pamoja na mengine yote ambayo yameelezwa hapa, tunaupokea wenzetu wameamua kwa dhati. Tupo hapa kwa maana kuna wenzetu wameamua. Mara nyingi kunakuwa na usemi pengine wamepewa fedha au wamepewa, hatukutoa shilingi wala hatutatoa shilingi. Sababu za kimsingi wao wamefanya maamuzi wao wenyewe, baada ya kutafakari wameamua. Kwa hiyo kuna dhana mara nyingi huu wamepewa hela, CCM hatujafikia hatua, hatuna fedha za kuwanunua watu.
Tutafakari chama chetu tunapotoka, tulipo na tunapokwenda.
Asante baba.
Mwenyekiti na ndugu zangu wa Mabawa, la mwisho nataka niwaambie hivi. Huu ni mwaka 2019. Muda umebadilika. Wewe utakuwa mtu mjinga usiku unasema sio usiku ni giza. Hapana, usiku na giza ni vitu viwili tofauti. Usiku ni usiku na giza ni manake giza hata mchana linaweza likawa giza. Lakini mtu unamwambia huu ni usiku, anasema huu sio usiku, giza. Muda umebadilika mwenyekiti. Tuzisome alama za nyakati zinasema nini, ndugu zangu wa Tanga. Mwaka 2014 sio mwaka huu. Umebadilika kabisa mwaka. Na mimi ndugu zangu wa Mabawa nataka niwaombe mzisome alama za nyakati. Tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Someni alama za nyakati, muda unasema nini?
Tanga Television, the City Station.